Wanaarifiwa kuingia ndani ya nyumba hiyo licha ya ulinzi mkali na kumchukua mtoto huyo mchanga baada ya wazazi wake kukosa pesa taslim za kuwapa.
Jambo lenye ambaye limefanyika, watu kuenda kuiba mtoto wa mwenyewe, hii ni jambo ya kustaajabisha sana.
Hata ningepata hiyo mtu ningemtandika, nimtandike, nimtandike, ni vile sijampata.
Kasemekana mtoto amepatikana huko kama amefichwa, japo alikuwa amewekewa vifuniko, kwa hivyo hakuwa ananyeshewa.
Shughuli ya kumtafuta mtoto huyo ilianza usiku wa manane na maafisa wa polisi wakafanikiwa kumpata mtoto huyo baada ya kufahamishwa na mtu mmoja kuwa kuna mtoto aliyekuwa ameachwa kwa shamba lake la mahindi karibu na kiwanda cha maziwa cha KCC.
Huyu mtoto alipatikana huko chini huko, kuna mzee alikuwa anaenda asubuhi kulima, nyanya yake amepanda huko chini. Kufika akasikia mtoto analia, akaogopa, akakuja kuita jirani. Mtoto alikuwa amefunikwa na nyasi mingi sana, na mtoto alikuwa anahisi baridi aitinga. Hata saa hiyo mtoto hali yake sio mzuri, asipopelekwa hospitali hali yake sio mzuri.
Tumeambiwa tukae ndani kwa manyumba kuanzia saa 3, mapolisi wakichunga, wakitulinda, lakini imekuwa maajabu sana kuwa kuna wengine wanatembea usiku.
Kwa mujibu wa CCIO Daniel Wachira, kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa. Mtoto huyo anaendelea kupata matibabu katika hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi. Swali ni je, ilikuwaje wezi kuingia ndani bila mlinzi kusikia wala hata mbwa kubweka, bila kusahau jumba hili limezungukwa na ua? John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.